Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Job Mwamnyeto waongezewa mtu. Wakati Yanga ikionekana kuwa na utajiri mkubwa wa mabeki wa kati, kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi ameongeza beki mwingine kwenye eneo hilo anayekwenda kuwania namba na kina Dickson Job pamoja na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Yanga ina mabeki wanne wa kati ambao ni Job Mwamnyeto, Ibrahim Abdalla BACCA pamoja na Gift Fred, lakini kwa sasa Gamondi amemuongeza bwana mdogo Shaibu Mtita akimpandisha kutoka kwenye timu ya vijana. Shaibu yupo Yanga kwa muda mrefu katika timu ya vijana, lakini baada ya kocha Gamondi kumuona nyota huyo Shaibu Mtita kwenye mazoezi ya under 20, moja kwa moja akaongea na kocha wa under 20 na Saidi Maulidi na kumwambia kuwa nyota huyo ajiunge na timu ya wakubwa kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kambi ya msimu huu, na tayari yuko pale Avic Town akiendelea na mazoezi pamoja na kikosi cha timu ya wakubwa. Akizungumza na Yanga TV, Shaibu Mtita amesema kuwa hata mimi nilishtuka, kwani nilipigiwa simu na kocha wangu wa under 20 Saidi Maulidi na kuniambia kuwa kocha Gamondi ananitaka mazoezini, hivyo nikajiandaa na kuelekea kwenye mazoezi ya timu hiyo pale Avic Town. Hayo ni maneno ya Shaibu Mtita ambaye anasema kuwa ye mwenyewe alishangazwa na uamuzi wa kuona kuwa japokuwa kuna mabeki wengi pale Dar es Salaam Young Africans kwenye timu ya wakubwa, lakini kocha Gamondi alimuomba nyota huyo aweze kujiunga nao ili aweze kuwa sehemu ya timu ambayo inajiandaa na msimu huu 2023 2024. Huu umekuwa ni utaratibu wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 29 wa ligi kuu soka Tanzania bara, kutoa nafasi kwa vijana ambao wanacheza kwenye timu zao za vijana za under 20 pamoja na under 17 kuweza kuwapandisha kwenye timu ya wakubwa. Utakumbuka kwa nafasi ya Clement Mzize ambaye alitokea under 20, lakini kwa msimu uliokwisha amefanya vizuri sana na kwa sasa ameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwa mara ya kwanza. Hata kwenye mchezo wa kuwania kufuzu kucheza AFCON pale nchini Algeria aliweza kuanza Clement Mzize ambaye ni zao la under 20 ya Yanga. Sasa imekuwa ni utaratibu kwamba kila msimu wanapandisha wachezaji wawili au mmoja kutoka under 20 na mwenye timu ya wakubwa ili kuweza kuongeza ubora wa kikosi chao, lakini pia kuendelea kuwapa morali wachezaji wa under 20 kuweza kujituma ili waweze kufikia yale matarajio yao, matumaini yao kwenye soka hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Kwa hiyo Abdalla Shaibu Mtita amepandishwa pale Dar es Salaam Young Africans na anakwenda kuwapa challenge Job Mwamnyeto pamoja na Ibrahim BACCA kwenye safu ya ushambuliaji, lakini pia geni ambaye ni Gift Fred pamoja na Yao Yao nao pia watapokea changamoto kutoka bwana mdogo Abdalla Shaibu Mtita ambaye ni nyota mpya kutoka pale under 20, atakuwa akipiga msimu huu kwenye timu ya wakubwa ya Dar es Salaam Young Africans. Unazungumziaje utaratibu ambao Yanga wamekuwa wakiutumia wa kupandisha vijana kutoka under 20 kwenda timu ya wakubwa? Je, unadhani ni njia sahihi ya kuandaa Yanga bora kwa msimu unaokuja, lakini pia unadhani njia sahihi ya kutengeneza timu ya taifa ambayo itakuja kuwa na ushindani mkubwa? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika. Itakuwa nikusogezea hapa.